Kwanza hakuna sehemu ambayo msanii kapangiwa maelekezo kwamba lazima usapoti chama tawala. Hiyo naomba tuitoe. Hakuna. Msanii anachagua sehemu ambapo anaona yeye ni sahihi. Na ndio maana hapa nimesema wapo wasanii wengine wamejifanya wanaharakati na nyie mnawaona. Hakuna mtu kambuguzi. Lakini ukitaka kufanya harakati zako, angalia unamwangamiza nani. Unamwangamiza, unambadilisha Mtanzania anayependa amani, unataka aingie katika migogoro ya kutunza na kulinda amani ya taifa letu. Kwa hiyo ni wazi tu kwamba wasanii wote wa nchi hii waliokuwa chama pinzani na walikuwa chama tawala, kila mtu kajiamulia mamlaka ya kichwani kwake. Bwana, mimi naamua kwenda CCM, hakuna mtu na hakuna aliyelazimishwa hapa kwamba bwana wewe lazima uende huku. Hamna. Kila mmoja anaona mimi na nafasi katika taifa langu na nina mchango kwenye chama changu cha Mapinduzi. Au kuna mwingine aliguswa kwa namna moja ama nyingine na Daktari Samia Suluhu Hassan kipindi akiwa rais hapa, kwamba bwana niliguswa na hiki na mimi naona mchango wangu ni kumsaidia mama kwenye harakati zake. Kwa hiyo kila mmoja anajitoa anavyoweza yeye. Sio kwamba kalazimishwa au kapewa mihela kule au nini. Ni uongo. Ni uongo. Bahati mbaya Watanzania wana vitu vingi vya kuchora. Kuna mtu anaweza kuichora hela chini lakini keshi hana. Kuna mtu anaweza kuihadisia bilioni 1 kati 100,000 hajawahi kuishika. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ya kujidanganya wenyewe, ya kujitekenya wenyewe. Na sasa hivi tuko mwishoni kwenye uchaguzi, kila mtu brother ataongea la kwake. Hata mimi hapo nitasingiziwa ya kwangu. Ni kwa sababu tu kuhakikisha tunavurugana wenyewe kwa. Ndio maana nikasema tusimkaribishe shetani kwenye taifa la Tanzania. Shetani alishanyosha mikono kwa Watanzania.